Kituo cha kawi katika eneo la Wundanyi, kaunti ya Taita Taveta. Tunafululiza moja kwa moja katika eneo hilo, tusikilize yanayojiri.
So one of it is Wundanyi, where we are today commissioning.
Sasa wewe mtu wa Wundanyi, ati mnasema niwaunganishie stima
The other one is Voi, 132 substation, which is adding another transformer at Wundanyi, at Voi. Then allow me to also pick other projects within the region, coast region, which we have developed in terms of capacity enhancement and reliability improvement of the network. So before then, I can talk about Wundanyi itself. Wundanyi, the project.
kwa kwenu. Hapa mliniuliza wakati nilikuja hapa kwa stadium, mkaniambia stima ya sehemu hii inapotea mara kwa mara, si ni kweli? Na tukajua ya kwamba ni kwa sababu transmission line kutoka kule Voi kuja Mwatate mpaka hapa kwenu ilikuwa ni matatizo. Sasa tumetengeneza transmission line ingine mpya, tumeweka milioni 370 na leo hapa kwenu nimekuja kufungua hiyo transmission line substation. Sasa iko hapa Wundanyi. Mambo ya stima kupotea kila wakati itakuwa ni mambo ya jana na juzi. Mnanielewa jameni? Tuko pamoja eh? Unasema chapcha. Haya, vile vile mimi nimekuja hapa kwa sababu katika ile harakati ya mambo ya maendeleo tumesema tunataka hawa watoto wetu pia wasome. Watu wa Wundanyi, si namna hiyo? Mnajua elimu ndio inatuletea usawa. Mtoto wa tajiri na maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Tunaelewana? Na ndio tumesema ili tuweke usawa kwa mambo ya elimu, kila mtoto akienda shuleni tuwe na waalimu wa kutosha. Tumekuwa na shortage, na nilisema wakati nilisimama hapa kuomba kura yenu, tuko na shortage ya walimu 110,000, na niliwaambia ndani ya miaka 5 nitaajiri walimu 110,000. Kufikia sasa, nataka mnisikize vizuri, kwa miaka 2 ya kwanza tumeajiri walimu 56,000. Mwaka huu Disemba hii tunaajiri walimu wengine 20,000. Hawa watakuwa sasa wamefikia walimu 76,000. Miaka mingine miwili iko mbele, nitahakikisha tumefunga hiyo pengo, wafike walimu 110,000, ndio kila mtoto wa Kenya.
Bila shaka ni Rais William Ruto, mtazamaji, akizungumza kutoka katika eneo la Wundanyi awali alipokuwa akizindua mradi huo. Tukisonga mbele.